Sasa nataka kuongelea kitu kimoja kuhusu habari ya uimbaji na nyimbo, upande wa Mungu na upande wa shetani. Sawa. Wewe mtu unayesikiliza nyimbo, unayeimba nyimbo, nini ambacho kinatokea au nini kinachokuwa kwako? Sawa. Na nitakutajia nyimbo ambazo zinaleta uwepo wa Roho Mtakatifu ambapo mimi nilikuwa nikizisikiliza, yani Roho alikuwa ananiongoza kuzisikiliza napo, yani uwepo wa Mungu unashuka. Sawa. Na mambo yanafanyika makubwa. Sawa. Na mambo mengi sana ya kushuhudia, ila kwa nafasi ndio nakosa. Maana kutoka wiki nasoma hata video mbili tatu. Sawa. Angalia. Angalia. Sawa. Jinsi unavyoimba nyimbo ya dini au nyimbo ya kidunia ndivyo unavyokwenda kuwa. Sawa. Yaani maana yake unabeba uhalisia wa kile unachokifanyaje, unachokiimba, yaani unakiishi katika roho bila wewe kujua. Sawa. Ndio maana ukisikiza shuhuda nyingine, Mungu Yesu mwenyewe hataki usikize nyimbo za kidunia, anataka usikize nyimbo za kumtukuza yeye. Maana yake unaposikiza, unapoimba na kusikia zile nyimbo, maana yake unafanya malaika wanashuka pale kwako. Sawa. Ndio anachokitaka yeye, uendelee kuwa na msaada wake. Sawa, ili usipotee. Kwa hiyo ukiimba nyimbo za kidunia, maana yake ni mapepo wanashuka hapo kwako. Unaendelea kuwa mjinga na mpotevu na unapotea kabisa. Sawa. Ndio maana wasanii wengi wa nyimbo za kidunia, sawa, wengi wengi sana hawaoi wala kuolewa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wamekazana kuimba nyimbo za mapenzi. Sawa. Mtu anaimba, anaimba, anaimba. Kwa mfano mtu anaimba moyo wangu, moyo wangu mama, anamwimbia mwanamke, haya, anaimba number 1, number 1 sweetie sweetie, si ndio? Yaani mwanamke mpenzi wako ndio namba moja, sio Mungu. Yaani mpenzi ndio namba moja. Kwa unavyoimba ile nyimbo inaishi na wewe. Kwa kinachotokea, ndio maana unakuta kwenye maisha ya ndoa au kwenye maisha ya mahusiano ni shida, ni shida tupu. Sawa. Vile unavyoimba ndivyo unavyoishi katika roho na ndivyo unavyokuwa katika roho. Si ndio? Tuna nyimbo inasema mama ni mama, Hakuna mtu duniani kama mama, Yaani unamtukuza mama badala ya Mungu, Unamtukuza mpenzi wako badala ya Mungu. Ndivyo unavyokuwa na ndivyo unavyoishi na ndivyo unavyozidi kuumia. Na ndio maana hiyo muziki yote hataki Mungu kuisikia. Hichi ninachokuambia kifuatilia. Sikiza mtu anayeimba muziki ya kitamaduni, lazima atakuwa ni mtu wa ushirikina. Sawa. Mtu anayeimba nyimbo za mapenzi ana shida. Sawa. Kwenye mahusiano lazima shida zitakuwepo, japo aziseme hao wengine hamuoni, lakini shida hizo zipo. Sawa. Mtu anayeimba nyimbo za siasa au misimamo mikali, si ndio? Naye lazima atakuwa na shida. Sawa. Atakuwa nani? Atakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Huo ni upande wa kidunia sasa. Twende upande wa Mungu. Sawa. Upande wa Mungu, unaposikiliza nyimbo za Mungu, sawa, ndivyo inavyokuwa, ni malaika wanakutengeneza. Sawa. Na ndivyo unavyokuwa. Yaani unavyosikia ndivyo unavyokuwa. Unamsikia, unamtukuza Mungu na unasikiza nyimbo za Mungu, unasifu, na ndivyo unavyokuwa katika roho, unakuwa na nguvu kubwa kwa sababu malaika wanakuwa ni wengi. Yaani kwamba hatua ya kwanza wanakuja malaika wa kwanza anakulinda, wanakuja wawili, wanakuja watatu. Baada ya hapo sasa inakuwa sasa wewe sio level ya kulindwa na malaika tena. Unalipuka moto, unakuwa moto tu mwanzo mwisho. Yaani unakuwa muda wote ni moto. Au unakuwa muda wote unatoka moshi, moshi ambao ni maombi. Yaani wewe uombi lakini unatoka maombi, yani maombi yanachemka, yani baada ya kutoka jasho unatoka maombi. Lakini wewe mwenyewe huoni, mwenye macho ndo anaona, mwenye macho ya roho, wenye macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio hivyo. Hivyo ndivyo hali inavyokuwa. Kwa hiyo kuwa makini sana. Usipende kusikiliza muziki ya kidunia. Ni hatari, hatari kweli kweli. Sawa. Kama nilivyokuambia ndivyo unavyokwenda kuwa. Sawa.
Sasa nyimbo za Mungu za kusikiliza, sawa. Nyimbo za Mungu za kusikiliza ambazo zinaleta uwepo wa Mungu, sawa. Kwanza, cha kwanza, sawa. Nyimbo za kwanza kabisa nataka uandike. Hii ni mimi na wewe itakusaidia kama ulikuwa ufahamu. Lakini kama unafahamu ambazo zipo ambazo Roho anakuongoza, zishikilie, sawa. Mimi sijui kwa upande hapa nazungumzia kwa upande wa Tanzania, na maana hata Mkongo anaweza akasikiliza, umeona? Hata Mrundi anaweza akasikiliza, Mkenya anaweza akasikiliza, umeona? Lakini na Mkenya naye kuna wa kwake. Kwa hiyo wale wa kwake ni Mungu akuongoze sasa ni wepi, sawa. Kama hakuna basi unaweza ukafuata hizi hapa. Za kwanza kabisa namba 1, sawa, ni nyimbo za tenzi za rohoni. Tenzi za rohoni unazisikia au unazijua? Tenzi za rohoni ndio namba 1. Zote zote. Kama utakuwa hujui kuomba au hujui jinsi ya kuziimba, hiyo we mwenyewe, sawa, zote. Lakini kuna wasanii wanaziimba hizi nyimbo, kwa hiyo unaweza ukatumia tu na wewe kufuatisha wao wanavyoimba, ambao wana sauti nzuri ya uimbaji, ukaimba, sawa. Lakini mimi mwenyewe sauti ya kuimba sina, sawa. Sauti yangu ni kavu. Kuimba kwenye na kuimba ni kazi, sio kitu cha mchezo mchezo. Yaani ni Mungu ndo anakupa, so usilazimishe kwenye hamna, unalazimisha kuimba wakati hujapewa kuimba. Kwa hiyo ndio hivyo, nyimbo zote za tenzi za rohoni namba 1, sawa. Inanipa shida sasa hivi kukuta kwamba kanisa la Kirokole wanatengeneza nyimbo zao wenyewe za midundo ya bolingo, midundo ya disco, midundo ya muziki ya kidunia, sawa. Wanaingiza kanisani na wenyewe wanasikiza wanaimba. Inanipa shida sana. Yaani maana yake mnakwenda unapotea. Kanisa likianza linaanza vizuri sana na mnasikiza nyimbo za tenzi za rohoni vizuri sana, kwa sababu mlikuwa hamna waimbaji, mlikuwa hamna vyombo. Nyimbo zinawabariki kweli, lakini baadaye mkishapata vyombo na waimbaji mnazitupa. Mimi nakwambia ni heri uimbe hata hizi nyimbo za wasanii ambao ninakutajia hapa. Yaani hizi nyimbo za wasanii wanaimba nyimbo za Mungu, sawa. Ni heri hata ukaimba hizi. Yaani ukakosa kuimba nyimbo za tenzi za rohoni, ukaweka tu hata CD, mkaimba hizi nyimbo, Mungu anashuka mahali hapo, kuliko kutengeneza nyimbo zenu ambazo hazijaongozwa na Roho. Naimba nyimbo na midundo ya nani? Ya bolingo, midundo sijui ya reggae, unasema eti tena mnaimba na kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuachane na hayo. Tunaanza namba 1, nyimbo za tenzi za rohoni zote. Alafu namba 2, hapa nimekwambia nyimbo za tenzi za rohoni. Hapa nitataja wasanii. Kama nikishindwa kutaja wasanii basi nitakutajia nini? Nyimbo yenyewe, sawa. Namba 2 hapa na hapa nakutajia wasanii. Namba 2 ni nyimbo za nani? Za Abudi Misho, sawa. Nafikiri kuna nyimbo unazisikia na kuwa nazipiga kwenye background. Karibu zote hizi ambazo napiga kwenye background, sawa. Namba 2 ya nyimbo za nani? Za Abudi Misho, sawa. Haijalishi ni wimbo gani, yani ni zote, maana yake mtumishi ana sauti ya Mungu, yani ana sauti ambayo kutoka kwa Roho Mtakatifu, na nyimbo anazitengeneza kutoka, anaongozwa na Roho Mtakatifu, ambazo zinaleta uwepo wa Mungu, sawa. Namba 3 Paulo Mwai, sawa. Yaani hawa watu maana yake ni nyimbo zao zote, sawa. Alafu namba 4 ni Efraimu Sekereti. Sekereti. Sijui jina lingine ni nani, Efraimu Sekereti. Namba 5 Angel, sawa, Chibaronza, sawa. Namba 5 Angel Chibaronza, sio. Namba 6 Fanuel Sedekia. Namba 7 Solomoni Mkubwa. Solomoni Mkubwa, sawa. Hapa naingia, nikitumaliza hapa naingia kwenye magrupu, sawa.
Kwenye magrupu, kwenye nani hapa kuna nyingine, kuna huyu kuna Munishi, sawa? Munishi huyu, sawa. Sijui kama mnamfahamu, wale wa zamani wanafahamu, wale wa sasa hivi hawamjui. Yule aliimba Marebo, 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 lakini Marebo hatimaye ameokoka sasa hivi. Sasa kama Marebo ameokoka, bado hujaokoka, kazi unayo. Alafu kuna kundi hili la vijana KKT vijana Mabibo. Hawa ni kwaya hawa. Hii kama saizi wameshakuwa wazee, maana kipindi hicho ndo walikuwa wanajiita vijana, sasa watakuwa washazeeka hawa. Sawa? Wale waimba sauti katoka, mpanzi alipanda, hao 8 na 9. Kuna wengine kama wawili hivi siwakumbuki sawa sawa. Sawa. Kwa hiyo hizi nyimbo unapoimba inaleta uwepo wa Mungu. Sawa. Inaleta uwepo wa Mungu. Angalia sasa. Unaziweza kuzitumiaje hizi nyimbo sasa? Sawa? Sikiza nikuelekeze. Sawa? Angalia wewe sasa unataka kuomba nini kwa Mungu. Sawa? Ikiwa unataka kushukuru na kusifu, yaani unataka kumshukuru Mungu, sawa? Utaangalia nyimbo ambayo inamsifu Mungu ni ipi, sawa? Utaweka hiyo, utaimba, sawa? Si ndio? Then unaingia kwenye maombi, unafanyaje? Unashukuru. Unaweka nyimbo ya nini? Nyimbo za kuabudu ndio ambao unaimba ukitaka kumshukuru Mungu, ndio unaimba nyimbo za kuabudu. Sawa? Nyimbo za kuabudu. Kuna nyimbo za kuabudu, nyimbo zile ambazo zinaenda taratibu, sawa? Ukitaka kufanya maombi ya kuvunja na kuharibu na kubomoa, ndio unaimba nyimbo za kusifu. Sawa? Ukitaka kuvunja na kuharibu na kubomoa, unaimba nyimbo za kusifu. Ukitaka kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, unaanza kuimba nyimbo za nini? Za kuabudu. Yaani hayo mambo unataka kuyafanya siku ya saa hiyo. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna hiyo nimekuletea ili kwenye maombi ambayo wewe unafanya, sawa? Unaweza kutumia hizi nyimbo na zikakubariki. Mimi sio mchoyo, sawa? Kwa sababu Mungu wangu ni wa wote, sawa? Sio kwamba niache kukupa au kukueleza mambo kama haya. Ni muhimu sana. Usije ukajikuta unakuja kuimba nyimbo za msanii wa nyimbo za dini ambaye tayari ana maagano na Lucifer, afu wewe ndo unaimba kwa ajili ya Bwana. Bado utakuwa unachanganya maji hapo, maji na mafuta, sawa? Kwa hii itakusaidia na itakujenga, sawa? Na utaona kuna kitu hapa, sawa? Mtu anaweza kaniambia, msanii fulani mbona yuko hivi, mbona ana tabia hizi sio na nini. Nisikize, sawa? Biblia inasema Luka 10:19-20. Anasema msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini majina yenu yameandikwa mbinguni. Sawa? Umeelewa? Msanii anaweza akawa anaimba nyimbo nzuri za kusifu na kuabudu, ni kwa sababu amepewa afanye hivyo. Sawa, na wewe zitakubariki. Ila yeye kama ana njia ambazo sio zenyewe, njia mbaya, maana yake yeye amepotoka, hajui njia iliyo sahihi, na asipoacha njia hizo akatubu, maana yake yeye ataishia kuzimu. Maana yake yeye sasa amekuwa daraja la kufanya wewe ubarikiwe, uweze kuona ufalme wa Mungu, yeye akapotea. Sawa? Ndivyo ilivyo. Tunaweza kusema, muziki wa mtu fulani mbona anajipodoa, anavaa wigi anaimba. Nimesema wanawake wote ambao wanavaa mawigi wanaimba, wanasifu, wanaimba na mawigi na mawanja, kope, sio nini, wote wanaishia kuzimu. Kama hujatubu kabla hujafa, maana yake baada ya kifo ni hukumu. Sawa.
Ukifa navyo vitu hujatubu, wewe umeona ni maisha ya kawaida, maana yake wewe ni kuzimu, inakuhusu. Hata kama ulikuwa unaimba unasifu unafanyaje, utaishia huko. Sawa? Ndivyo ilivyo. Hata uwe nabii, uwe mchungaji, uwe nani, umefanya kazi, lakini umefanya kazi kinyume na Mungu. Sawa? Hukufuata sheria ya Mungu, lakini unafanya kazi kufanya sheria ya Mungu, utaishia kuzimu. Kufanya hiyo kazi ni wajibu wako kuifanya, lakini wewe lazima ujue na wewe unahitajika. Sawa? Kwa hiyo ndio maana nasema usifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Kuna watu wana mawigi, wamejipaka mawanja, wamevaa suruali, wanatoa mapepo, wanakemea mapepo na wanaenda kwa lugha. Amesema hivi, usifurahi hiyo. Hiyo sio tiketi ya kuona ufalme wa Mungu mpaka jina lako liwe limeandikwa. Limeandikwa kwamba Agnes fulani ndio unaingia wapi? Kwenye nani? Kwenye ufalme wa Mungu. Sawa? Lakini kama hujaacha njia zako mbaya, maana yake hilo jina lako halitaandikwa. Itabakia sehemu mbaya na utakuwa unaiendelea kufanya hivyo, sawa? Na kitu kimoja ambacho nataka nisahau hapo, sawa? Unavyoimba hizi nyimbo, sawa? Kwa mfano hizi nyimbo za watumishi niliokuambia na tenza Ron, si ndio? Hawa watu waliotengeneza hizi nyimbo, sawa? Waliotengeneza hizi nyimbo, kuna kitu wanapokea kutoka kwa Mungu. Kwa wewe unayesikiliza na kutisha wimbo, kuna kitu ambao wanakipokea kutoka kwa Mungu bila wewe kujua, sawa? Mimi nimeshashuhudia hayo yote, sawa? Yaani kwa Mungu kuna kitu kinafanyika juu ya huyu mtu ambaye ametengeneza huu muziki, sawa? Ambaye amefanya hivi, amefanya hii kazi, sawa? Umeelewa? Kama unavyoona kwamba unapoimba muziki wa kidunia, muziki wa shetani, si ndio? Kuna kitu kinafanyika kuzimu, si ndio? Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema katika jina la Yesu. Amina.
Uniongoze na huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako,